Nani hapa?
Ni marafiki zangu, mashabiki wenzangu ambao niko nao karibu. Na mimi nije kwenye event hii hapa, at least nije nitoe stress, nimekuja.
Kula.
Nishakula kabisa.
Vizuri. Unajisikiaje kuwa mahala hapa?
Of course sisi wote,
Kiingereza unaongea ukiwa na Wanayanga na Kiingereza una of course.
of course sisi ni jamii moja ndugu, Simba na Yanga wote tuna utani wetu kwenye pichi, lakini nje ya uwanja ni marafiki ndugu, tunashirikiana kwenye mambo ya kijamii. Hivyo na ndio maana kuna baadhi ya rafiki zangu kama mwalimu niko naye.
Unajua hii inatokana na nini? Yaani kuwepo katika sehemu yenye amani kama hivi.
Nafahamu kwamba labda wewe unaweza ukaongea kiutani zaidi kwamba napitia kwenye changamoto ya matokeo ambayo timu yangu inayapata, lakini hakuna klabu ambayo imepitia changamoto kama Yanga. Nakumbuka hayo ni masuala ambayo yameshapita, huu ni mpira. Sometimes yes, sometimes no. Naamini kuna kipindi na mimi nitakuja kukaa sawa, kwa ni kuombea
Bwana, wewe upo hapa unakaa na una amani kwa sababu Yanga ina mfumo mzuri wa uongozi. Mashabiki wake wanaofuata viongozi wao wanasema nini? Mjumbe wa kamati ya utendaji Rogers Gumbo pamoja na wajumbe wenzake wakiongozwa na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said pamoja na Arafat Haji wapo kwa ajili ya kuhakikisha hawa wananchi wanafurahi kila siku. Hii amani uliokuwa nayo wewe utaipata na utaendelea kuipata kama utaendelea kukaa na washabiki wa Young Africans. Watakupatia jezi ya Yanga ndugu yangu. Utakuwa na amani na kila laheri katika safari yako hii ya kujiunga na sehemu ya amani. Si umekubali?
mimi nimekubali, na hicho ninachoongea ni kitu ambacho nakiongea kila siku kwenye media kwamba uongozi wa Yanga una play part yake vizuri zaidi, kwa sababu hiki kitu tunachokiona hiki ni kwa sababu ya sehemu kuu kama tatu. Yaani management ya Yanga, benchi la ufundi, uwekezaji pamoja na mashabiki wapo pamoja sana, na ndo haya matokeo chanya ambayo yanapatikana kwenye uongozi wa Yanga. Naamini hilo ni jambo muhimu sana kwenye sehemu, kwenye taasisi yoyote.
Chukua buku, chukua buku.
Na huwa naongea sana hata kwenye media, lakini baadhi ya mashabiki wa Simba juzi kwenye mechi ya Namungo ilitoka chini ya jeshi la ulinzi, jeshi la polisi.
Wewe.
Mimi huyu ndugu yangu nilimpa taarifa, nafikiri aliona ndugu yangu mwalimu, kwa sababu kinachoniponza mimi ni kuongea ukweli. Kwa sababu binadamu yoyote kama hutokubali kupewa na jirani yako au rafiki yako au mpendwa wako madhaifu uliokuwa nayo ukaenda kujifundisha, basi wewe bado hujakamilika.
Kaka nenda kaka, usije ukapigwa tena kaka. Huyu bwana anaipenda.
Hivi vitu. Tabu ni ile ile.
Tumewaacha mbali sana,
Alafu namalizia la. Tabu ni ile ile.
tumewaacha mbali sana.
Kwanza ni wapongeze, nimeletwa Masaki leo bwana. Leo nimekula chakula Masaki. Kuna watu walikuwa wanapasikia Masaki, Masaki, Masaki. Bwana Masaki ndo hapa. Kwanza ni wapongeze waandalizi wa tawi hili la Washua. Katika vitu ambavyo nimezidi kuexperience ni namna ambavyo football inagusa watu wa aina mbalimbali. Kuna watu walikuwa wanafikiri matawi yanapatikana Sangola Chole tu, matawi yanapatikana Buza, si ndo kwa Lulenge. Watu walikuwa wanajua matawi unaenda tu kwa ajili ya wale watu wanaokaa wanauza nini, kahawa, kalmati, si kachori. Kumbe hata watu wa magorofani wanaopunga upepo wa bahari, bahari ambayo inatunganisha na kina Baka, na wenyewe wanataka raha ya nini? Raha ya Yanga. Yaani raha ya Yanga mwaka huu watu walikuwa nadhani matajiri wanakuja kuwekeza tu, matawi hawana. Kumbe hata kwa matajiri matawi. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kama ambavyo jana tulizindua lile tawi ambalo wenzetu hawaoni, lakini wanashirikiana na sisi ambao tunaona. Hakuna tone la upendo zito kuliko tone la upendo ambalo mtu haoni anachokipenda. Kama ambavyo wewe leo unampenda Mungu na haujawahi kukutana naye, si ndio? Ndio ndugu zetu wanatufundisha kwamba upendo si lazima uone, si lazima ushike, kitendo cha kuhisi moyoni mwako pia huo ni upendo. Na huu upendo umetengenezwa na viongozi wetu ambao leo wamekuja wameshirikiana na sisi kwenye kuzindua tawi hili. Tuna mchezo dhidi ya Al Ahly.
Ni ukweli usiopingika kwamba Al Ahly ni klabu bora Afrika, si ndio jamani? Lakini panga letu halichagui ni hapa, ni wapi, yaani watachinjiwa wapi, haijalishi wao ni bora kiasi gani, lakini as long as mashabiki wa klabu yetu wana dhamira ya kweli. Ndio maana jana Mheshimiwa Rais alikuwa amesema kwamba atalipia wale ndugu zetu wasioona waje uwanjani. Madunduka wakasema unalipiaje mtu haoni kwenda uwanjani? Hapo ndo napokuja kukumbuka kwamba madunduka hawajui thamani ya kwenda. Madunduka wao wanachokijua wana kazi hizi. Ya kwanza ni kwenda uwanjani kuangalia timu yao inapata nini. Cha pili ni kwenda kwenye vyombo vya habari na kwenda kuanza kulalamika. Kama ambavyo mwekezaji wao analalamika Twitter, na wenyewe wana sehemu yao ya kufanya nini? Wao wanachagua. Kuna madunduka ambao wao wanaamini mwenyekiti ndio mwenye shida, alafu kuna makolo ambao wanaamini yule jaribu tena ndio mwenye
Baada ya tarehe 2 tunacheza tena wapi?
Tunaenda Ghana.
matatizo.
Tarehe ngapi?
Kwa hiyo wenyewe hawajui, wenyewe wamegawanyika.
Ghana si tarehe ngapi, lakini kwenye tarehe 9 nafikiri.
Sasa sisi mashabiki wetu ni kitu hiki, anayeona.
9.
Ghana.
Lengo letu ni moja, hatuhitaji watazamaji uwanjani, tunahitaji mashabiki wanaokwenda kufanya nini?
Tunaangalizia hapa hapa. Tunawaambia tarehe 9 mnakuja hapa, tunaangalia hapa hapa, tunakuja hapa.
Ndio maana hata ambaye hana macho kazi yake ni kwenda kufanya nini?
Ah, okay. Sawa sawa.
Kwa uzinduzi wa tawi hili naamini ni moja kati ya chachu, hata hawa wa Masaki na wenyewe watakuja pale, watashangilia kama wale wengine wa kawaida, si ndio jamani? Kwa bana, ni washukuru sana hawa ambao wameanzisha tawi hili, wanazidi kutuonesha namna ambavyo sisi ni wamoja, si ndio? Sisi hatuna tawi ya mwenyekiti wala ya mwekezaji. Sisi Yanga ni wa Masaki, anayeona, asiyeona, wa Zanzibar, wa Mtogole, anayetoka Rombo, anayetoka sijui Kwiriri, wote ni wa hii. Tukifeli tumefeli. Ndio maana tulivyofungwa goli 3 wote tulikuwa kitu hiki, tulishukuru kile ambacho wachezaji wetu walionyesha, si ndio? Tukaamini hapa nyumbani tutaendelea kuwa na hii ndio Yanga ya wamoja, klabu ya taifa, si ndio jamani? Alwata, tupe ratiba inaendelea. Tumkaribishe tajiri.
Mkaribishe Petro.
Tajiri una adu tajiri, tumepiga Petro.
Mtu dume kabisa.